Mkono kutoka kwa wawakilishi wadi na viongozi mbalimbali kutoka Bonde la Ufa Kaskazini baada ya madai ya kuzomewa na viongozi wanaomuunga mkono naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Hapo. Bila sisi kwenda kanisani, bila sisi kulelewa kanisani kutoka Sunday school, hatungekuwa na hii ujasiri na hii kazi tunafanya ya kujenga makanisa. Ule mama wa Kiproto ameongea hapa. Hawa ndio wamama walitusimamia, walitujenga tukiwa watoto wadogo. Na ndio unaona chairman mnasema ati ana kazi lakini anang'ara, anafanya kazi. Sio hivyo, kuna maneno iko hapo nyuma yake. Nyumba yeyote yenye watoto wanaenda kanisani, wanaanzia Sunday school, wanafuata kanuni ya kanisa, hiyo inakuanga na mambo mengine tofauti. Na ndio tunataka tuambie hawa wanasema sijui tunajenga kanisa, sijui unafanya nini. Hiyo lazima tujenge, tuwe helicopter tukiwa opposition. Na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako nayo. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kiborwa hapa leo niliitwa, sijajilete. Wewe ulisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuje Kiborwa. Si nyinyi ndio mlikuja mkatafuta mkasema tuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni.
Wanafunzi 75 kutoka shule ya